Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya tabia mbovu za baadhi ya wanawake. Lakini pamoja na tabia mbovu za baadhi ya wanawake, wapo wanawake wengine wana tabia nzuri za kupendeza na kila mwanaume anatamani angekuwa na mwanamke wa namna hiyo. Sasa kama umebahatika kumpata mwanamke mwenye tabia hizi kuu tano nazoenda kufundisha siku ya leo, usijaribu kumwacha, maana ukimwacha hutokuja kumpata tena, kwa sababu huku mtaani kila mwanaume anatamani ampate mwanamke wa namna hiyo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili kila nitakachokuwa naweka kwenye channel kwa manufaa yako uwe wa kwanza kuona. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Kama mwanamke ambaye anakuvumilia katika kipindi cha shida, umetafuta umekosa, na anaendelea kukutii, anakunyenyekea, na pamoja na yote anageuka faraja kwako akikwambia usikate tamaa mume wangu, tutapata tu, kesho nayo siku, usiwe na shida, anakutia moyo. Huyo mwanamke usije ukamwacha kwa sababu eti kafanya kosa moja dogo sana. Ukimwacha hutokuja kumpata, kwa sababu huku mtaani kuna watu wengi wanatafuta wanawake wenye tabia kama hizo. Namba mbili, kama una mwanamke ambaye huwa ni mwepesi sana kuomba msamaha pale anapokutwa na kosa, na mara baada ya kusamehewa anakuwa na jitihada za hali na mali kutorudia lile kosa tena, usimwache. Ukimwacha mwanamke wa namna hiyo hutokuja kumpata. Huko mtaani kuna watu wengi wanawatafuta watu wa namna hiyo. Ndoa nyingi huwa zinaingia kwenye migogoro kwa sababu wanawake wengine hawapendi kujishusha na kuwa watu wa pili kwenye familia, wanataka kuwa na haki sawa ama muda mwingine kuwa hata juu ya wanaume. Kama unayo huyo mwanamke, tafadhali usimwache. Huku mtaani kuna watu wengi wanatafuta mwanamke wa namna hiyo. Namba tatu, mwanamke ambaye ukiwa wewe huna fedha afu yeye akawa na fedha, ile fedha yake mkaitumia kama ya kwenu nyote na wala hajali, usimwache. Maana wanawake wengi chao chao chako chao. Kwa hiyo wanaume wengi wanamtafuta mwanamke wa namna hiyo, ukimwacha hutompata tena. Namba nne, mwanamke ambaye unapomkoromea akaugundua kwamba uko kwenye tempa ya hali ya juu sana, hata kama hana kosa anajishusha, anakuacha unaongea unayoongea, anatulia. Lakini baadaye akishakujua kama uko kwenye hali nzuri, anakutafutia muda mzuri, anakupa mkanda mzima wa jambo lilivyoenda, na mara nyingine unamkuta kweli alikuwa si muhusika wa lile kosa lililokuwa limetendeka. Mwanamke wa namna hiyo ni mwanamke wa thamani sana kwako, mwanamke anayejua aongee nini, wapi na kwa wakati gani na mme wake. Usimwache brother, utamkumbuka, na ukimtafuta tena inawezekana usimpate, kwa sababu huku mtaani wapo wengi wanaomtafuta mwanamke wa hivyo. Mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, mkigombezana hakimbilii kwa mashoga zake kuwapa mkanda mzima yanayotokea ndani, anakimbia kumpigia magoti Mungu na kumuuliza ni nini kinachoendelea. Mwanamke ambaye anatambua kwamba ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mwanamke wa namna hiyo usimwache brother. Ukimwacha huku mtaani kuna watu wengi wanamtafuta mwanamke huyo, hutokuja kumpata. Watu wengi waliofanikiwa katika ndoa na katika maisha, iwe kiuchumi, kwa namna yoyote, wana wanawake wenye tabia hizo brother. Karibu sana, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera.